Kuwamaliza Simba siku ya Julai 25.
Brother, wewe una shughuli nyumbani kwako afu unaanza kuangalia jirani anafanya nini? Sisi tuna mambo yetu kwanza, wala hatujasikia huko Msimbazi kuna nini, na wala hatuna sababu ya kusikiliza wanaendelea na jambo gani. Mitandao ya kijamii, mimi nikiamka nafuatilia kurasa za Yanga zinasemaje, kumewekwa nini, kwa sababu kama mkuu wa idara lazima nihakikishe kwamba tunapeleka taarifa sahihi. Kwa hiyo tangu alfajiri timu inatoka kambini, nilikuwa niko busy kabisa kuhakikisha kwamba kurasa za Yanga zinashiba kile ambacho natakiwa kushiba, alafu baada ya hapo napitia kurasa za wanayanga wengine au kurasa za kiserikali kujua masuala ya kiserikali yanakwendaje. Kwa hiyo siwezi tu kukaa napitisha pitisha macho yangu kwenye kurasa zingine kutaka kujua wengine wanafanya nini. Una concentrate na nyumbani kwako kwanza na yale ambayo yanakuzunguka ya kitaifa. Nchi yangu inakwendaje, imeamkaje leo asubuhi. Huwezi ukaanza kuconcentrate kujua kwamba eti wengine wanasemwaje kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naangalia zaidi kile kinachonihusu. Kwa hiyo kwa upande huo, labda baadaye nikipata nafasi nikiwa free free nitaanza kuangalia labda kama kuna kitu kinasemwa kuhusu wao au kama nitakuwa na interest ya kufuatilia.
Waamuzi wamewekwa hadharani, pengine mmewapokeaje waamuzi ambao watachezesha fainali hiyo?
Kama nilivyosema jana, sisi mara nyingi hatuna shida na waamuzi, ingawa ukiangalia kuna clip au kuna picha zinatembea kwamba mwamuzi huyu amechezesha mechi za watani wetu karibu zote za FA mpaka hii ya fainali. Sisi hatuna shida na waamuzi na hatujawahi kuwa na shida na waamuzi. Tunaamini wameteuliwa kuchezesha mchezo wa fainali kutokana na uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo huu uwezo ndo ambao watakwenda kuuonyesha kwenye mchezo huo, na sisi kama Young Africans tunasema tunawatakia kila la heri, waje wachezeshe kwa kufuata sheria 17 za mpira wa miguu, ili watu wanaolipa gharama zao kwenda uwanjani kufanya nini, wanaowekeza kwenye mpira waone thamani ya ule mpira au waone thamani ya kile kitu ambacho wamekwenda kukifuata pale uwanjani.
Bwana, wananchi ukiwasikia wanaongea kwa kujiamini kweli kweli.
Na ndo kutawaponza huko.
Eh?
Ya, mwananchi anaenjoy sana akicheza na Simba akiwa underdog. Hiyo walivyoshinda bao la Morrison wakaenda kupigwa 4. Na kwenye FA kama hivi walishinda kwenye ligi, kwenye FA wakaenda kula 4.
Yani kweli kwa 4-1 ndio. Ya.
Sasa sijui kama wamejifunza. Maana akicheza kama underdog mwananchi anakaba,
Mwananchi ana energy kweli kweli.
mara mbili. Anakwenda mara mbili ya vile anavyonani. Lakini kama hivi hawa tuliofunga, twende tukawafunge tena. Simba katika ubora wao, they still wao ni better kuliko.
Lakini huo ubora wao si ndio wanapigwaga hivyo hivyo legendary.
Sawa, sawa, lakini wasirelax, wacheze kama walivyocheza katika mechi iliyopita au zile za ligi katika misimu miwili.
Ndio. Ndio. Ya.
Wakienda kwamba sisi hawa tuko nao sawa au tunawamudu sana.
Sidhani, nafikiri hii inaweza ikabaki labda kwa taswira labda kutoka kwa Nugazi, kwa Bumbuli, lakini kwa jinsi kwa muda mfupi ambao nimemshuhudia Nabi, siamini hata ukucha kama anaweza karuhusu mchezaji arelax ndani ya Yanga. Moja, lazima atakuwa anawaambia unacheza kwa ajili ya maisha yako ndani ya Yanga. Yaani mustakabali wako ndani ya Yanga unategemea na performance zako. Kwa kuna wachezaji wanaweza wakawa na off kwa sababu wanajua nikiondoka Yanga mimi timu gani kubwa nyingine inanisajili. Tanzania Azam watakuchukua, Tanzania Simba watakuchukua. Kwa lazima atakuwa anawaambia mnacheza kwa
Lakini hiyo Ambangile haijalishi hiyo. Kwa maana ya waonyeshe performance, uongozi wakiamua kukukata wanakukata tu kwamba wachezaji fulani tunakuacha tu.
ai. Kocha akishakwambia mimi nakuhitaji kucheza hapa na unapangwa kwenye kikosi cha kwanza na mimi ninakuhitaji, lazima angalau unahisi una security fulani kwamba mimi na perform ndani ya kocha.
Ndio. Ya, kuna ile hali fulani hivi, ndio. Ya.
Yaani leo hii kwa mfano kocha aende kuambia huyu Feitoto anavyo perform huyu, sitaki mtu mwingine hapa ongezewe, mimi namhitaji hivi hivi. Yaani hata kiongozi unakuwa na jeuri gani? Kwa sababu performance unaiona uwanjani na kocha kashakwambia, na kocha ndo kakufanya wewe kiongozi uione ile performance. Kwa sababu kabla ya kubadilishiwa nafasi Feitoto tulikuwa tunamjua tu ni mchezaji mwenye kipaji.
Ya.
Ni aina gani ya kiungo, anafanya nini?
Hana madhara.
Ana defend, ana attack, anapiga key passes, lakini sasa hivi anakuwa anacheza objective football, ile soka la malengo kweli kweli. Nini anachokifanya uwanja? Kwa sasa hivi hata kocha atakuwa anawaambia guys, hii timu mimi nimepewa tu katikati, mnacheza kwa ajili ya mikataba yenu. Sasa hivi kirahisi sana Naweza nikaenda kukaa na Engineer Hersi nikamwambia nahitaji A B C D nini na nini. Kwa sasa hivi kila wachezaji wanajua wanacheza na mikataba yao sasa hivi.
Ndio. Unajua kuna kitu ambacho nimekiona Nabi alikuwa Elmereke, eh? Na ya mara ya pili.
Amecheza na Simba hii mara ya pili.
Kwa nini nimezungumza hivyo? Gomez si ndiye alimpiga
Na akumpiga.
Nabi akiwa hamjampiga, ilikuwa sare.
Akumpiga sare mechi ya marudiano hakuwepo Nabi.
Okay. Okay. Kwa hiyo ilikuwa sare.
Ilikuwa sare. Khartoum. Ilikuwa
Ilikuwa sare.
Na sare.
sare Khartoum.
Na kwa kukumbusha tu ile mechi iliyotoka sare.
Kwa nini nimesema hivyo? Ndio. Ndio.
Kama Elmereki wangekuwa wakatili, ile mechi Simba alikuwa anakufa.
Ndio. Okay, kwa nini sasa nimesema hivyo? Walienda sare alafu Nabi akamstadi zaidi Gomez kwenye mechi ya dabi iliyopita.
Na hata katika mechi ya dabi iliyopita alisema mimi nimekwisha cheza dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Alisema nimeshacheza dhidi ya Simba, najua ni wazuri kiasi gani na najua nitafanya nini. Na hata hii mechi iliyopita ubora wa kwanza wa Nabi na ndicho atakachoonyesha Kigoma ni kuwadhibiti Simba kwanza, alafu second
Ndio. Ndio.
Wasicheze.
objective ndizo zinafuata kwenda kufunga kufanya nini, lakini cha kwanza ni kuwadhibiti Simba.
Zinafuata.
Line discipline ya timu inabidi iwe juu, na hiyo Simba imeonyesha kwa timu nyingi za Afrika kwamba usipokuwa na discipline sana wanakufunga.
Lete maneno Jojobu ili tuagane na alafu.
Alafu bwana wanakwambia Covermax.
Covermax.
Ehe, wana miaka experience ya miaka takriban 60 ya utengenezaji wa mabati, na mabati haya ya Covermax ni mabati ambayo yana mgongo mpana na yana rangi zaidi ya 8.
Ndio. Ndio.
8 ndo zile tunasema pendwa, lakini ziko rangi takriban 20.
Ndio.
Unaweza ukachagua rangi unayoipenda wewe bwana. Anayoipenda mpenzi wako, sijui mkeo, pengine na mkweo na mamako na wazazi wote ukaweka kwenye paa moja.
Ndio.
Rangi ya timu yako unayopenda zote ukaweka kwenye, kwa sababu hazifiki 20 bwana. Kwa hiyo ukaweka watu wako muhimu, rangi zinazopendwa ukachanganya, ukaweka, ukatengeneza upinde wa mvua kwenye bati kupitia mabati ya Covermax.
E bwana Lucky, vipi mjengo wako ule? Si unaelekea ukingoni?